Mashambulizi ya Urusi Ukraini yaua 11 na wengine 60 kujeruhiwa. Putin asema majibu ya mashambulizi ya Ukraini yatakuwa mabaya zaidi. Na wapiga kura Ujerumani kutoa hukumu mkanganyiko kwa muungano wa Scholz. Habari kamili. Kiev. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Urusi yaliyofanywa leo asubuhi katika miji kadhaa nchini Ukraine yamesababisha vifo vya watu takriban 11 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Idara ya polisi nchini humo imeandika katika mitandao ya kijamii kwamba katika mashambulizi hayo ya Urusi watu wengine 60 walijeruhiwa vibaya na kuongeza kwamba kazi ya kukusanya ushahidi wa ukatili wa Urusi nchini humo inaendelea. Mji mkuu wa Ukraini Kiev leo umekumbwa na mkururo wa mashambulizi kutoka kwa vikosi vya Urusi ikiwa ni siku moja tu tangu Moscow kuishutumu Kiev kwa mlipuko uliotokea kwenye daraja linalounganisha rasi ya Crimea na Urusi. Kufuatia mashambulizi hayo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mitandao alituhumu wazi Urusi na kusema Putin anataka kuifuta taifa lake kwenye ramani ya dunia. Viongozi mbalimbali wa mataifa ya Ulaya wamesikitishwa na mashambulizi hayo ya Urusi. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema jibu la Urusi katika mashambulizi zaidi nchini Ukraini litakuwa ni baya zaidi baada ya vikosi vya Moscow kufanya mashambulizi ya kulipa kisasi kote Ukraine. Katika hotuba yake ya televisheni, Putin amesema ilikuwa ni kitu kisichowezekana kuacha kujibu mashambulizi ya Ukraine. Ameongeza, ikiwa mashambulizi aliyoyaita ya kigaidi yataendelea, basi majibu ya Urusi yatakuwa ni mabaya zaidi.
В случае продолжения попыток проведения на нашей территории терактов ответы со стороны России будут жесткими и по своим масштабам будут соответствовать уровню угроз, создаваемых Российской Федерацией.
Ikiwa majaribio ya kufanya mashambulizi ya kigaidi katika eneo letu yataendelea, majibu ya Urusi yatakuwa mabaya na yanalingana na kiwango cha vitisho vinavyotolewa dhidi ya shirikisho la Urusi. Hakuna mtu anayepaswa kuwa na shaka juu ya hili.
Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений.
Katika hatua nyingine, rais huyo wa Urusi anatarajiwa kukutana na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan baadaye wiki hii kujadili pendekezo la Uturuki kusimamia mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema Urusi haijapokea ishara yoyote kuhusu mazungumzo hayo, lakini haiondoi nia ya Putin kujadili na Erdogan.